Haleluya, haleluya. Tunaenda kuomba Mungu kwa ajili ya mafanikio. Unaweza ukafunika macho yako tuweze kufungua kipindi hiki. Ee Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema na kibali chako. Asante kwa kutupa uhai na kibali cha kuishi. Tazama, ni wakati mwingine ambao tunaenda kujifundisha maneno yako matakatifu. Wasana wakati huu tunalika neema na kibali chako, utufunike kwa damu yako ya thamani, uambatane na sisi. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji wangu popote unaponisikiliza, leo tunaenda kujifundisha mambo muhimu ambayo unapaswa kuyazingatia na kuyafata ili kuyafikia mafanikio yako ya juu. Kupata mafanikio mazuri katika maisha yako ni ahadi ya Mungu. Maana ameahidi kuzibariki kazi za mikono yako zote na kukumwagia baraka tele. Ambatana na mimi katika kuyazingatia mambo haya makuu yafuatayo. Jambo la kwanza unalopaswa kulifata ili kuyafikia mafanikio ama ndoto unazoziwaza kwa baadaye. Jambo la kwanza ni uvumilivu na kustahimili yale yote utakayokutana nayo katika hali ya utafutaji wako. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 5, maandiko yanasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Mstari huu unatufundisha kumbe katikati ya changamoto na mapito tunayopitia ili kuyafikia mafanikio yetu, lazima jambo la kwanza tuwe na kiasi na tuweze kuvumilia mabaya yote, tukiamini Mungu yu pamoja na sisi katikati ya mafanikio yetu. Jambo la pili, bidii kubwa inahitajika kufanyika ili kuyafikia malengo yako, kama ilivyoandika katika kitabu cha Mithali sura ya 21 na mstari wa 5. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mstari huu unatufundisha kumbe katikati ya kuwaza kwetu na kutamani kuyafikia mafanikio yetu ya juu, hatupaswi kukata tamaa na kuona Mungu hayupo pamoja na sisi, kwa sababu mawazo yetu tukiwaza katika kuyafikia malengo yetu inawezekana, kama ambavyo mstari huu umetufundisha ya kwamba mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Kwa hiyo ndugu, jamaa na marafiki, hukosi kumshukuru Mungu katika yote unayoyapitia, ukiamini mawazo yako siku moja yatatimia katika Mungu akupae nguvu. Jambo la tatu, kutomkufuru Mungu juu ya yale yanayotupata, bali kumwelekea yeye zaidi na zaidi. Pamoja na kuwa na Mungu katikati ya utafutaji wetu, yako mambo yanayotukabili na kukutana nayo. Mengine yanaumiza mioyo yetu na kuivunja kabisa. Unawaza kutokuendelea na kukata tamaa na kuona Mungu hayuko pamoja na wewe. Lakini haupaswi kumkufuru Mungu, ila ujinyenyekeze na kumkaribia Mungu zaidi. Ukiangalia maisha ya Ayubu, ukisoma sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka 22 na ile Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10, hapo utapata picha vizuri ya namna ya Ayubu alivyokutwa na majaribu mengi. Pamoja na kwamba alifanikiwa katika kitu, akawa na watoto wazuri, akawa na mifugo mingi, Lakini yapo mateso na vita kubwa iliyoandama uchumi pamoja na familia yake. Lakini Ayubu aliendelea kuwa mkamilifu na kuendelea kumshukuru Mungu, wala hakumkana Mungu na kumkataa katika mabaya yote yaliyomkuta, ila aliendelea kunyenyekea na kumuhitaji Mungu zaidi, akijua mabaya ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na akajua hayo yote ni mapito. Yuko Mungu awezaye kufanya, kwa sababu ulivyo navyo amekupa Mungu. Akiamua kuvichukua anavichukua, na akiamua kurejesha anarejesha. Na ukizingatia Mungu hana upendeleo. Lakini kumbe majaribu yanapokuja yanakuja kututengeneza na kutuimarisha zaidi. Ukifuatilia hiyo historia ya Ayubu katika hiyo mistari, utagundua kumbe katikati ya kupambana kuyafikia malengo yako, majaribu unapoyashinda, kinachopotea kinakuja kurudishwa mara mbili, kama ilivyokuwa katika maisha ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Lakini jambo muhimu la nne, kuepuka kukata tamaa ya maisha. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 27 na ule mstari wa 14, Biblia inasema, umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Maandiko haya yanatutia moyo ya kwamba katikati ya magumu tunayoyapitia tumngoje Bwana na kumkaribia zaidi, wala tusikate tamaa, kwa sababu Mungu yu pamoja na sisi kila inapoitwa leo, na yupo na sisi katika kazi zetu na katika kila jambo ambalo tunalihitaji kulifikia. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, haupaswi kukata tamaa. Amini ya kwamba Mungu yuko na wewe na uzidi kumngoja zaidi. Ukawe hodari katika kusimama na kumtafuta Mungu zaidi. Jambo la tano, kushukuru Mungu katika yote yanayotupata katika njia za utafutaji. Katika yote utakayokutana nayo unapaswa kumshukuru Mungu na wala sio kunung'unika na kulalamika, ukiamini kwamba mabaya nayo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini hayo yote ya kupasa uyashinde, kwa sababu yuko Mungu awezaye kukusaidia na kukutoa katika hayo. Ukisoma katika Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 37, Biblia inasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Hapa Biblia inatuonesha kwamba pamoja na hayo yote tunayoyapitia bado tunashinda zaidi ya kushinda. Manake tuzidi kumkaribia Mungu na kumwelekea zaidi, kwa sababu yeye peke yake awezaye kutupa nguvu na kutujalia afya njema na kutupa uwezo na malango ya kushinda na kuyafikia mafanikio yetu tunayotamani kuyafikia kwa baadaye. Ndugu msikilizaji, haya ndiyo mambo makuu ambayo unapaswa kuyazingatia katikati ya kuyafikia mafanikio yako, ukiamini kwamba Mungu yu pamoja na wewe na ameahidi baraka nyingi zaidi na zaidi katika kazi zote za mikono yako. Ubarikiwe wewe ambaye umekuwa ukifuatilia maneno ya Mungu na katika vifungu ambavyo tumevisoma. Amini ya kwamba ukizingatia hayo yote, Mungu atakutokezea katika kazi yako na kuyafikia malengo yako. Unaweza ukafunika macho niweze kuomba kwa ajili yako unayetamani Mungu akufikishe katika malengo yako uweze kufanikiwa na kuushinda umaskini. Ee Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema na kibali chako. Tazama wasikilizaji wako Bwana wako katika kulifuatilia neno lako. Ziko ahadi nyingi ambazo umeziweka katika maneno yako matakatifu. Umeahidi Bwana kubariki kazi za mikono yetu.
Kabariki kazi za watumishi wako na watu wote wanaofuatana nami katika kulifuatilia neno la siku ya leo. Wasaidie Bwana katika kuyafikia malengo yao. Wako watu Bwana ambao wamechoshwa na maisha ya umaskini, yamekuwa yakiwatesa na kuwahangaisha. Nao Bwana ifikie tamati waweze kufikia maisha mazuri, maisha yenye furaha, maisha yenye amani yatakaowapa kiwango kikubwa hata katika kukutumikia wewe. Asante Bwana kwa kila ambaye amekuwa pamoja nami. Wasana wakati huu na mkabidhi mikononi mwako. Kila Bwana atakayefuatilia na kuinua imani yake, umfanyie sawasawa na wewe Bwana upendavyo. Libarikiwe na kuinuliwa jina lako Yehova. Asante Bwana kwa neema na kibali chako. Wasana wakati huu Bwana tunajiweka mikononi mwako kwa ujumla. Utulinde na kutubariki kwa damu yako ya thamani. Ninaomba na kuyakabidhi maombi haya kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Fuatana nami ukitaka kwa mawasiliano, namba unaweza ukapiga 0685 64 88 81. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.